ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tunamshukuru Allah jalla jalalu na kuwakaribisheni ndugu zetu na dada zetu wapendwa katika ukumbusho wenu, na tukiwa katika Ramadhani tunakumbusha ya kwamba ikiwa tumeghafilika na kumtaja Allah, dhikrillah, idha kunta ghafilan an dhikrillahi ta'ala faj'al ramadhana ayyama dhikrin wa dua. Ikiwa tulikuwa tumeghafilika, tumesahau, tuko mbali na kumdhukuru Allah aliyetukuka, kumtaja Allah aliyetukuka, basi tuufanye huu mwezi wa Ramadhani, ikiwa bado hatujafanya, kwa hizi siku ambazo zimebakia, tufanye siku zake ni siku za kumtaja Allah na siku za dua. Taban dhikrullah inatakiwa iwe mwaka mzima, lakini huenda tumeghafilika. Kwa hivyo Ramadhani imekuja nami na kukumbusha, tuwe ni wenye kukumbushana, tumtaje Allah, kwa sababu kumtaja Allah kuna fadhila kubwa. Wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfira, na wenye kumtaja wanaume kwa wingi na wanawake wenye kumtaja Allah kwa wingi, Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia maghfira na ujira ulio mkubwa. Kwa hivyo kuna fadhila, na huu ni mwezi vile vile kwa mwenye kufunga yuko karibu na Allah na dua inakuwa ni yenye kukubaliwa. Kwa hivyo tukithirishe dua. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, wanapokuuliza waja wangu kunihusu mimi, basi waambie mimi nipo karibu na wao, ninaitikia maombi dua zao wanaponiomba. Na mtu anapokuwa katika funga anakuwa dua yake ni yenye kutakabaliwa, na hasa kile kipindi maqubaila al-maghrib, kile kipindi ambacho kiko kabla ya magharibi, yani kabla ya adhana, kabla ya kufungua pale, kaa dakika 5 zile za mwisho umuombe Allah yale ambayo unayotaka. Kwa hivyo tujalie Ramadhani ni msimu wa taa na ibada. Na ikiwa una uwezo, wa in istata'ta alla yasbiquka ila Allahi ahadun faf'al, na ikiwa ya kwamba una uwezo wa kwamba asiwe ni mwenye kukukuta na kukushinda na kukufika yeyote, basi kumwelekea Allah, basi fanya hivyo. Usiwe ni mwenye kukaa nyuma nyuma, usiwe ni mwenye kukaa nyuma nyuma. Fanya juhudi, na unapofanya juhudi Allah subhanahu wa ta'ala anakusahilishia. Allah subhanahu wa ta'ala atusahilishie sisi sote ambao tuko katika mwezi huu wa Ramadhani kuweza kutekeleza mema na kutekeleza mazuri na kumtaja yeye Allah na kumwomba yeye Allah na kushindana katika mambo ya khairi. Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.